Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Leo tunaendelea na series yetu ya worship songs ambazo tunazifanya mara kwa mara. So leo tuko funguo G. So the major scale of G, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kurudi 1. Okay? And leo tunaenda kuangalia wimbo Wewe ni Mungu Mkuu. Tunaofahamu wimbo, right? Right? Sawa, hebu let me play it with the sequencer. So tuna sawa ya mwisho. Sawa, let me share those progressions. Okay, so simply kurudi 1. Sawa, melody ni wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Sawa, that's the melody. So unaweza ukaanzia 1 direct ama ukafunga na 5 kwa sababu melody bado inabaki hapa. Sawa, so 5, this beautiful flat 9 chord. So wewe ni Mungu, kurudi 1 ambayo ni major 9 chord, alafu 2 Mungu mkuu kwenda 3 ambayo unaweza ukawa unatumia ile idea au sasa unapeleka mbele hatua moja kurudi nyuma. So wewe sawa, alafu waweza unakuwa hapo hapo kwenda 4 yo 6, so yote kwenda 2. So from the top, alafu ha tunaenda 4 minor kwenda 1 over 5. So hii ni C minor 6 kwenda 1 over 5, alafu 6 ambayo ni D over E kutengeneza E minor 11. So from the top, then tunaenda 2. Sasa hapo unaweza kufanya this dominant sharp 9 chord kwa sababu ya melody. Kwenda 5. Sawa. Tena then 4 6. Sawa, au na Kama wewe. Sawa, kurudi 1. Sawa, so hebu ngoja nikuongezee baadhi ya vitu, alafu unafunga na 5. So unaweza ukafanya 5 2 3 kwenda 4. Sawa. So nimefanya wewe ni Mungu mkuu waweza. Sawa, hii ni flat 6 ambayo ni huko na kama F sharp major 7 over flat 6 kwenda 5. So wewe Mungu mkuu wawe. Sawa. Sasa hii ni melody tu. Sasa naanza kufanya colors za zile chord zile zile. Sawa. Ni kile kile ninachokifanya kwenda 1 over 5 6. Sasa progression inarudi 1, lakini kunakuwa na gap la kusubiri kwenda 5 tena. Wewe sasa hilo gap unaweza ukalikava kwa kufanya turnaround. Turnaround maana yake unageuka kurudi kwenye ile one chord. Sawa, ambako sasa so hakuna Mungu kama we. Umeona hiyo turnaround, nimeenda 3 6 kwenda 2 5 kuanza tena. Sawa. So hakuna, tuanzie hapo, hakuna 6 Mungu kama we. Sasa hii 3 yangu naiwinda hii flat 7 as a melody. So naweza nikaifanya hivi sharp 9 flat 5 B, ambayo hizi tunaziita altered chords, ama nikafanya this voicing. Sasa watu wengi huwa mnaniuliza, bro, nionyeshe matumizi ya augmented. Hii ni A major, nikisharp 5 napata augmented, A augmented, right? So over B inatengeneza aina fulani ya chord. Hii ni B9, B9 sharp 11. Hii ni namba 11 kwenye B, nimeisharp. Sasa unaweza usione matumizi moja kwa moja ya ile augmented kwenye mazingira fulani, lakini ukaiona ikiwa ndani ya chord fulani. Na ndivyo mara nyingi voicings nyingi zinakuwa hivyo, kwamba zile triad ndogo ndogo ukizijumlisha, kwa mfano hii ni B diminished, nikijumlisha, okay, hapa inatumika kama ilivyo. Ah, sorry, haitumiki kama ilivyo bado. B diminished nikifanya na hii B kama nafanya B major inatengeneza kitu tunaita B sharp 9 sharp flat 5, sorry, sababu hii ni 5 kwenye B flat. Sawa, hizi ni altered chords. Sawa, so naweza nikafanya hiyo voicing ama nikafanya hii voicings. Hizo ni voicings mbili tofauti. Sawa, hata hii voicing nayo itumia kwenye namba 3. Hii tunaita B augmented 7. Sawa, ni B augmented kwa sababu tuna sharp 5 alafu tuna sharp 9 pia, alafu tuna dominant 7th yake. Sawa. So hizi ni altered chords, tunakuwa tume alter number. Ku alter maana yake ni kuchange. Sawa, so right now nataka kwenye ile turnaround, hakuna Mungu kama wewe. So unafanya 3 6 6 na yenyewe hapa ni flat 9 chord. E7 flat 9, hii ni namba 9 kwenye E, umeiflat 3 na 5, ni kama umefanya diminish tu ya kwenye 5. Sawa, alafu kwenda 2 2. Sasa hapo unaweza ukafanya 13 chord ambayo kama kawaida right hand unaweza ukairudisha. Sawa, okay. So hakuna Mungu.
Sawa, kwenda 5 kwenda 1. Unaweza ukaivoice hata kwenye 3 ile voicing. Sasa nikafanya wewe ni Mungu mkuu. Sawa, waweza. Sawa, kwenda 6. Sasa hii diminish tulikuwa tunaifanya kwenye 6, unaweza kuwa unaifanya hiyo melody kwa approach hizi noti zilizoko kwenye hii chord. Na mara nyingi mimi ndio upigaji wangu uko hivyo kwamba anafanya wewe ni Mungu 2. Sasa najua nataka hii kodi, lakini nachagua noti moja ni approach vipi kutengeneza melody mbalimbali. Alafu kwenye hii 4 minor kama kawaida unaweza kufanya melodic minor scale ya C na 1 2 flat 3 ya kwenye C 4 5 6 7 1. Hakuna 2. Sasa hapo unaweza ukafanya ile ya diminish kwenda 6 2 kwenda 5. Sawa? So wewe ni Mungu. Sasa hizi zingine ni melodies. Labda ni uplay kwa mara ya mwisho kabisa, alafu upate baadhi ya vitu extra ambazo naweza nikawa nafanya. Sawa. Turn around. Sawa. Sawa. 3 6. Sawa, unaweza usiwe unafanya hivyo vitu vyote kwa sababu pia ni utulivu fulani kwenye worship. So I'm just doing this because of these tutorials. Na watu wengi wanaonifahamu kwenye setting ya ibada, mtu wa Mungu unatakiwa uwe nice and just calm. Unapiga tu taratibu, ya una throw in baadhi ya vitu mahali fulani fulani. So tutajifunza pia hiyo spacing ya vitu. Huwezi ukawa unapiga hivi mtu wa Mungu kwenye worship. So nakupa tu options mbalimbali ambazo unaweza ukawa unazi throw in at a time. Sio kila wakati unafanya hivyo, okay? Okay? Sawa. Nadhani tuishie hapa. Okay, God bless you. Usiache kusubscribe and yeah, tutaendelea kujifunza nyimbo nyingi zaidi. God bless.